Odi. Odi.
Karibu karibu, nakuja. Karibu. Ah, karibu.
Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Kheri.
Ah, karibu.
Asante. Samahani, nimekuja bila taarifa, lakini huu ujio ulikuwa ni wa kwako.
Naam.
Jana baada ya kufuturu, ikafika muda wa daku, nikala daku, nikatia nia ya kufunga. Asubuhi ilipofika, si unajua sisi watoto wa kike kaeka zetu.
Ndio.
Ehe. Kwa kuna jambo limenikuta. Sasa nikawa najiuliza niendelee kufunga au niachie. Nimeshindwa kupata majibu yaliyo sahihi. Kwa hiyo nimekuja kwako ili niweze kupata majibu yaliyo sahihi kwamba niendelee kufunga au niachie.
Aha. Nikuulize kitu, maana bado sijakuelewa. Shida gani ambayo ilikukuta?
Mimi nimeingia mwezini ghafla.
Ah, pole sana. Sawa, mimi nimekuelewa. Bismillahirrahmanirrahim. Sasa kwa hali ambayo ilikukuta wewe, sio wewe peke yako, wengi tu, lakini umefanya vizuri sana kuja hapa, kwa sababu aulizaye ndio nataka kujua. Nakupongeza kwa hilo kwanza. Hiyo ishatokea, na kama imeshatokea, wewe tena hapo hauna swaumu tena, hauna swaumu tena, si umeelewa? Kwa hiyo sasa hapo itabidi ufungulie, na ukifungulia sasa utahesabia kama ziko tatu, kama ziko nne, lakini baadaye utafunga tena, sawa? Kama zilikuwa tatu, kama zilikuwa nne au tano, sawa. Ramadhani ikisha itabidi uzilipize, sawa.
Sawa.
Na hapa pia utakapomaliza ile jambo lako utaendelea na saumu, sawa. Ikisha utakuja kulilipa, na kulipa kwake sasa, kama unaweza kulipa kwa mfululizo sawa, la kama unataka kulipa leo, kesho unapumzika, kesho kutwa mtondogo unapumzika, itakuwa sahihi kabisa. Si umeelewa vizuri?
Mimi nimekuelewa.
Ndio.
Lakini pia naomba kuuliza, ukiachana na watu wenye hali kama mimi, ni watu gani wengine ambao hawastahiki kufunga?
Sawa. Kuna watu wengine ambao wale wana vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo vile sugu, na kweli wameenda kupima na ikathibitika. Sio sasa hivi mtu ikifika tu mwezi 27, 24 mtu anaanza kujisingizia kwamba yeye ana vidonda vya tumbo, maana huo ndio umekuwa mtindo mkubwa. Lakini mtu kama ana vidonda vya tumbo kweli kweli hasa anaweza kupumzika kwenye kufunga. Na vile vile hata vikongwe, huwezi kikongwe kumfungisha, sawa. Na hata wamama wajawazito, utakuta mimba ishakuwa kubwa, kwa hiyo sasa kwenda kumfungisha unampa mtihani. Unanifahamu vizuri eh? Yapo mengi, mambo mengi tu, mengi tu mambo yapo, sio? Unaelewa?
Mimi nimekuelewa na pia nitaweza kulifanyia kazi hilo, na nikushukuru sana kwa muda wako, japokuwa nimekuja bila kutoa taarifa, lakini umekuwa mkarimu sana kwangu.
Sawa. Wala usijali, mimi ndo shughuli zangu hizo bwana.
Niseme asante sana.
Sawa.
Lakini pia mama sijui yupo, maana nataka nimsalimie.
Aha, mamako bwana ametoka, lakini salamu zitafika. Ameenda kutafuta futari saa hizi. Haya, mimi nakutakia basi kila la heri.
Inshallah.
Haya, sawa.
يا الهلال أقبل تعال فالشوق طال، والقلب سما نحو السماء مترنما.